Pamoja na gazeti la michezo Bingwa. Nikianza na gazeti la Mtanzania, wao ukurasa wa mbele wanasema hakuna mdororo wa uchumi, ni kauli ya Dr. Mpango, ashangazwa biashara kufungwa da Arusha, umeme bei juu, EWURA yatangaza kupanda kwa asilimia 8.5. Profesa Muhongo asema hana taarifa. Habari hii inasomeka ukurasa wa 3, lakini nikusomea kiundani kidogo mwenendo wa hali ya uchumi wa Julai hadi Disemba mwaka huu kinyume na inavyoelezwa na baadhi ya watu. Akizungumza wizarani na waandishi wa habari Dar es Salaam jana, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango alisema uchumi unasemwa umestawi kupitia vipimo vitatu kama viashiria. Alivitaja vipimo hivyo. Hivyo jipatie gazeti lako la Mtanzania uweze kusoma habari hii kiundani zaidi, kwa sababu pia imeandikwa na magazeti mengine pia. Uhuru wao wanasema genge la wafanyabiashara za nyavu la hujumu uchumi. Habari hii inapatikana kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Josephine Ngezabuke, madiwani waadhibiwa. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Sakata la kuchoma mashine za maji, mbunge mwenyekiti wa halmashauri wahojiwa. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Jambo Leo katika ukurasa wao wa kwanza wao wanaandika uchumi 2016, mambo 7 yaliyompa jeuri ya fedha JPM, serikali yake ya kusanya nyingi yatumia kidogo, apata nguvu ya kununua ndege na kujenga reli. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Mwaka mpya wakaribishwa kwa umeme aghali. Habari inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Jambo Leo. Da ya kithiri kwa ubakaji 2016. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Nyumba 1000 kubomolewa Kinondoni March. Habari inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Jambo Leo. Habari Leo wao ukurasa wa mbele wanasema bei ya umeme juu Januari, EWURA yapandisha kwa asilimia 8.5, yashawishika na sababu za TANESCO. Habari inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Tanzania paki uchumi kusini mwa jangwa la Sahara. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Kilio cha dawa ya usingizi bombo chapelekwa kwa Magufuli. Habari hii inaanzia ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikitazama magazeti ya michezo, Champion pamoja na Bingwa, nikianza na Champion, wao wanasema Yanga yapata dawa ya wabishi, Simba Zenji pia tunawanyoosha, ni kauli ya Simba. Yanga wakataa boti la Simba. Kocha Azam asema kiongozi alinipanga kikosi, alinipangia kikosi, ndivyo wanavyoandika Champion. Bingwa wao wanasema Mkude aisaidia Yanga kiaina, makapu aanika kila kitu, Jangwani sasa ubingwa nje nje, ndivyo wanavyoandika gazeti la michezo Bingwa. Nikitazama kurasa za mwisho ambazo ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani, Habari Leo wanasema Simba Yanga yageukia kombe la Mapinduzi, wakati Jambo Leo katika ukurasa wao wa michezo wao wanasema mtifuano Anfield, Simba kimwili Mapinduzi Cup, kilo ligi kuu bara, ndivyo wanavyosema katika ukurasa wao wa mwisho. Uhuru katika ukurasa wao wa michezo wao wanasema Simba ya ota ubingwa, Boko aituliza Azam. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru. Nikihitimisha na gazeti la Mtanzania, wao wanasema Simba Yanga zatumia milioni 600 usajili 2016. Ridhiwani Kikwete ataja kikwazo cha ubingwa Yanga. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti, ukurasa wa 29 wa gazeti la Mtanzania.